Naam, hapa ni kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana kutokea Afrika Kusini, robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza kunako katika majira ya saa 3 za usiku unakwenda kupigwa. Baada ya kushuhudia dakika 90 za hapo jana, Simba dhidi ya Al Ahly, Simba kalala bao 1-0. Leo ni zamu ya Yanga, wawakilishi wengine wa taifa la Tanzania wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza kunako mchezo huu wa robo finali. Bila shaka matumaini ni makubwa kwa wanayanga na wananchi kwa ujumla kunako katika mchezo wa leo. Lakini je, matumaini hayo yako vipi na nini ambacho kitawezesha Yanga kuweza kushinda? Tupo hapa kwa ajili ya kutazama tathmini kwa ujumla kunako kuelekea katika mchezo wenyewe, kuangazia nini ambacho tunataraji kitakwenda kufanyika katika dakika 90 za mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mimi ni top score Red Footer, jezi namba 7 mgongoni Emmanuel Charles, nipo na Omari Hassani mzee wa Dimbani, tukikuletea kwa uzuri kabisa yale ambayo tunataraji yatakwenda kutokea katika mchezo wa leo. Kijana, uko vizuri?
Niko vizuri. Alhamdulillah.
Jana naona karata zako ulizichanga vyema kwelikweli. Safu uliipanga sawa?
Unajua ni namna tu ambavyo unautazama mchezo na kuona timu zote mbili namna zinavyokuwa zimejipanga na unaangalia kiutaalamu, kwa sababu hatukuonyesha nani atakayeibuka na matokeo ya ushindi, lakini mwisho wa siku kile tulichokizungumza kiliakisi kile ambacho kimeenda kutokea. Kwa hiyo ni kulingana tu na timu namna ambavyo zinafanya mipangilio yao, basi na unapita humo pia na maelezo ya walimu wa timu zote, unakuwa unapata kitu kizuri cha tathmini ya ujumla wa mchezo.
Sawa, leo dakika 90 nyingine, robo finali kwa Yanga, mchezo ambao una intensity kubwa sana kutokana na aina ya timu ambazo zinakwenda kukutana, lakini huu ni mchezo ambao umezungumzwa sana kuliko michezo yoyote pengine ambayo inachezwa katika hatua hii ya robo finali. Intensity hii na aina ya mchezo huu unaashiria ugumu wa mchezo, jinsi ambavyo tunataraji utakwenda kuwa.
Yeah, kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza mchezo huu umekuwa umezungumzwa sana kutokana na maeneo mengi ujue. Kwanza mazingira ambayo Yanga wamepita nayo kwenye kundi lao. Kundi lao lilikuwa ni kundi gumu, likiwa linasemwa kama kundi la kifo kwa maana ya Belouizdad kuwa pale, Al Ahly kuwa pale, Medeama pamoja na Young Africans. Kwa mazingira yale alifanya kundi kuwa gumu na kweli lilikuwa gumu, na mwisho wa siku Belouizdad ndiye ambaye alimwachia nafasi Young Africans kwa sababu toka mwaka 2001 Belouizdad hajawahi kushindwa kufuzu kwenda katika hatua inayofuata pale ambapo anakuwa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwanza mazingira aliyopita na Young Africans. Kitu cha pili, historia ya Young Africans kutoka msimu uliopita, kwa maana ya kile ambacho wao wamekifanya kutoka msimu uliopita kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ilikuwa kubwa sana kwa upande wao na ilitengeneza kitu kikubwa sana kwa upande wa Young Africans na taswira mpya kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo njia ambayo Mamelodi amepita nayo, bingwa wa African Football League, mazingira ambayo Mamelodi ametoka nayo msimu uliopita wa klabu bingwa barani Afrika, akitoka hatua ya nusu fainali kwa uwiano wa mabao ya ugenini, kwa maana alifungwa mabao mengi nyumbani, ilikuwa ni 2-2 dhidi ya Wydad Casablanca, lakini akitoka sare kule Morocco akatolewa. Kwa hiyo mazingira ambayo ametoka nayo msimu uliopita yalionyesha Mamelodi kuna kitu ana uwezo wa kukifanya, hususan aliongoza kundi ambalo Al Ahly naye alikuwa ni sehemu ya kundi hilo. Lakini msimu huu pia Mamelodi amekuwa bora sana, ukianzia ubora wake katika African Football League mpaka ameenda kuwa bingwa. Kwa hiyo ukimchukua Mamelodi, ukimchukua Young Africans, naamini ndio mchezo ambao umekuwa umezungumzwa zaidi kutokana na hayo mazingira. Sasa hayo ni mazingira ya nje ya uwanja na vitu gani vimechagiza mchezo huu kuwa bora. Tunaenda ndani ya uwanja kwenda kutazama sasa timu hizi zinavyoenda kucheza. Mamelodi aliongoza kundi lake akiwa na kina Mazembe na Pyramids. Young Africans amekuwa wa pili katika kundi lake wakiongoza Al Ahly. Mazingira tu haya yanakuonyesha kabisa Mamelodi yuko mbele zaidi ya Young Africans na amemzidi kwenye maeneo mengi pia ndani ya uwanja, kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, lakini amemzidi pia katika uzoefu katika haya mazingira. Young Africans ndio kwanza anaingia. Kwa hiyo naamini Yanga katika mchezo huu wa leo anaingia Akiwa ni timu ya pili. Timu ya pili kwa namna gani? Kwa maana ya uwezo wa kuakisi mchezo kwa Mamelodi ni mkubwa sana, tofauti na kwa Young Africans. Na Mamelodi ana uwezo mkubwa pia kupata matokeo hata akiwa ugenini, kitu ambacho ameshakifanya katika mashindano haya haya. Alimfunga Belouizdad mabao 5-1. Kwa hiyo unaona kama kulikuwa kuna uwezekano huo wa kushinda akiwa ugenini, na si tu huyo, hata msimu uliopita hata kwenye African Football League amewafunga Petro Luanda ugenini. Msimu pia amewafunga Pyramids pale Misri. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo hata ikiwa ugenini ina uwezo wa kufanya, na ndio maana kocha alivyozungumza amesema kwamba wana uwezo wa kufanya kitu hata hapa hapa kwa Mkapa. Sasa tutazame setup ya timu zote mbili. Young Africans mara nyingi wanaenda na 4-2-3-1. Hiyo ndio imekuwa basic kabisa ya Young Africans. Wakirudi kwenye kuzuia wanaweza wakarudi kwenye 4-5-1, lakini mara nyingi wana flow kwa namna hiyo. Mamelodi wamekuwa wana mabadiliko mengi sana. Kuna muda wanaenda na 4-4-2, kuna muda wanaenda na 3-4-3. Kwa hiyo huwa wanabadilika sana, na hiyo inatokana na uwezo wa kimbinu wa wachezaji wao. Wachezaji kwanza, walimu wote wanahitaji kucheza. Unajua, ukiangalia alivyozungumza kocha Mamelodi, kocha Young Africans pia wameonyesha kabisa kwanza mchezo utakuwa uko wazi, na kama kuna mazingira ambayo Young Africans wamekuwa waki enjoy zaidi kucheza na timu kwa namna ambavyo Gamondi anatengeneza timu yake, ni pale wanapokutana na timu ambayo huwa inakubali kucheza nayo. Yani
Vipi bwana wewe?
Director vipi sasa ona
Mimi hapa napangilia vitu vyangu kichwani. Mimi namsikiliza kijana huku napangilia vitu vyangu.
kwa maana ya wamekuwa wakipata wakati mzuri sana pale wanapokutana na timu ambayo inacheza na wao wanacheza katika mazingira hayo. Kwa hiyo imekuwa wanafaidika zaidi kwa kupata matokeo pale wanapokutana na timu ambayo inakuja na wao wanakuja. Wanapokutana na timu ambayo inaamua kukaa chini, huwa wanapata changamoto kubwa sana. Sasa mazingira ambayo Mamelodi wako nayo si aina ya timu ambayo huwa inakaa chini kimchezo, huwa na wao wanahitaji kucheza. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika mchezo wa leo kitakachohukumu mchezo wa leo ni spidi, kasi, kwa maana ya kwenye maeneo yote. Unasema kwenye mpira huwa kuna vitu viwili, tunasema kuna pace na patient, kwa maana ya double P. Yani ni namna gani ambavyo nyinyi mnakuwa mna kasi na ni namna gani ambavyo nyinyi mnakuwa mna uvumilivu. Wa kasi kwa maana ya kutoka kwenye ule uvumilivu mlivyokuwa nao. Kwa maana ya uvumilivu huwa tunasema wakati ambao nyinyi mnazuia lazima mkubali kuwa uvumilivu, kwa sababu katika kuzuia kuna mambo mawili, kuna kuzuia kwa kwenda kuhitaji mpira na kuna kuzuia kwa kuziba mianya. Sasa katika hayo mazingira mawili yote huwa yanahitaji uvumilivu, kwa maana ya mnapokubali kuzuia mianya mnawaachia wenzenu mpira wacheze, lakini wasipate sehemu gani mpira wa kuupeleka. Na mnapokuwa mnafika katika matukio, kufika katika mpira kuzuia kwa namna hiyo, maana yake mnatengeneza msingi wa kuwa uvumilivu katika kuto kuhitaji kutengeneza hatari, kwa maana kucheza kufanya madhambi ambayo yataweka nyie kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo nataka kuona. Sasa kasi kwa maana ya mnavyoupata mchezo, mnavyofanya ile turnover, kwa maana mnavyofanya mbadiliko la mchezo, kwa maana ya kutoka nyinyi kuwa na mpira, kwa maana kutoka kwa wenzenu kuwa na mpira, mpira kuwa nao nyinyi na kuanza kwenda katika eneo lao. Sasa hiyo lazima muwe mna kasi, na ndio maana nasema mchezo wa leo utahukumiwa na hicho kitu, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Mamelodi huwa wanafanya muamo, kwa maana wanapofanya transition kutoka katika eneo lao la ulinzi kwenda katika eneo lao la katikati na kwenda kwenye eneo lao la ushambuliaji, huwa wanakuwa wana kasi zaidi na wakinufaika na mafullback wao, kwa maana fullback namba 3, lakini kadhalika pia fullback wao namba 2, kwa maana Mudau. Yani wanatembea kweli kweli, speed yao inakuwa iko juu sana. Sasa kama utakuwa hauna uvumilivu kwenye kuhimili hicho kitu, kuna mambo yatakaanza kutokea. Jambo la kwanza litatokea, utakuwa hauna ufanisi kufika kwenye hayo maeneo, na unapokosa ufanisi, maana yake unajiweka kwenye hatari ya kutengenezewa mashambulizi mengi zaidi, na ukiwa kwenye hatari ya kutengenezewa mashambulizi mengi zaidi, maana yake unakuwa kwenye hatari ya kuruhusu kufungwa. Sasa timu ambayo itaingia kwenye hayo maeneo, unaona kwa uwiano wa wachezaji wa timu zote mbili, na waona Young Africans wao ndio wapo kwenye hatari hiyo kuliko Mamelodi. Sasa Young Africans wafanye nini kukabiliana na hicho kitu? Kwanza wanatakiwa Kujua eneo dhaifu zaidi la Mamelodi ambalo wao ndio wataamua huo msingi wao wa mashambulizi. Mamelodi eneo lao dhaifu ni eneo lao la kushoto ambalo ni eneo la kulia kwa upande wa Young Africans. Young Africans wanataka kulitumia zaidi eneo hilo, wakinufaika na interchange ya wachezaji wao. Kuna changamoto ambayo kwa kiasi kikubwa inaonekana kama ni mind game, kwa maana baadhi ya wachezaji kukosekana, kina Khalid Aucho, kina Pacome Zouzoua, Yao Yao, Kibwana Shomari na Zawadi Mauya. Kocha alithibitisha kwamba anaweza akawakosa karibu wachezaji wake watano, na katika hao watano ndio hao ambao tumewataja. Wana uwezo wa kutengeneza kitu kikubwa sana katika msingi wao wa kushambulia. Lakini eneo ambalo Mamelodi wamekuwa bora sana ni namna ambavyo wanajua kwenda na kasi ya mchezo. Yaani hilo ndio eneo ambalo limekuwa likiwapa jeuri sana. Ukihitaji wazuie, watazuia kwa pamoja kama timu. Ukihitaji washambulie, watashambulia kwa pamoja kama timu. Kwa mazingira hayo yamekuwa yakiwapa uwiano mkubwa sana kwa kutengeneza madhara makubwa kwa timu nyingi ambazo wamekuwa wakicheza nazo. Kwa hiyo kimsingi na waona Mamelodi wakiingia kama timu ya kwanza katika mchezo huu wa leo, tofauti na Young Africans. Na Young Africans kitu ambacho wanatakiwa wakifanya katika mchezo huu ni wao kukubali kwamba Mamelodi wako mbele zaidi yao, wana vitu vingi wamewazidi. Wao wakae kwenye bezi yao, watengeneze mchakato wao, wachezaji wacheze bila pressure yoyote, wacheze kulingana na kile ambacho wanaamini wanaweza wakitoa. Wana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi na wana uwezo wa kufunga pia, kwa sababu wameshalionyesha hilo katika mechi kubwa ambazo wamecheza, wamefunga dhidi ya Al Ahly. Kama una uwezo wa kupata nafasi na ukafunga dhidi ya Al Ahly, sidhani kama kuna timu ambayo ina uwezo wa kukusumbua kushindwa kutengeneza nafasi. Wamefunga mabao 4. CR Belouizdad ni kipimo kikubwa sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kuwafunga timu kama Belouizdad ambayo imekuwa ina uzoefu mkubwa sana kwa miaka ya hivi karibuni.
Mpishano wa uwiano wa wachezaji kwa maana ya uwekezaji ambao umefanyika, quality ya mchezaji mmoja mmoja, kitu hiki kinaweza kaihukumu Yanga kwa sababu Yanga inaonekana quality ya mchezaji mmoja mmoja dhidi ya Mamelodi. Mamelodi quality yao ni kubwa kuliko wachezaji wa Yanga.
Kwenye maeneo mengi, si tu kwenye ubora kwa maana ya quality ya wachezaji, bali hata thamani, kitu ambacho ndicho lichouliza benchi la ufundi, maeneo yote, facilities kwa maana ya miundo mbinu, Yanga wamezidiwa. Kwa hiyo kitu hicho pia hakiashirii kwamba kina uwezo wa kwenda kuamua mchezo. Yaani mwisho wa siku ni wa 11 baina ya 11, lakini maeneo ambayo yana uwezo wa kuamua mchezo ni yale ambayo tumeyazungumzia, na naamini ni kitu bora ambacho tutaenda kushuhudia. Sidhani kama kuna timu itakubali kukaa chini, kwa sababu kubali kukaa chini kwa aina ya wapinzani ambao wanakutana, utakuwa unajiweka kwenye hatari zaidi wewe, tofauti na kujitoa katika mazingira ya kutokuwa kwenye hatari.
Unaweza kama ni mchezo kimbinu zaidi kwa makocha.
Kwa makocha lazima, yani lazima, kwa sababu wana aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kukubali mbinu. Kwa hiyo naamini mazingira hayo yatakuwepo pia.
Sawa, ni mbinu za Rulani Mokwena wa Mamelodi Sundowns, lakini Miguel Gamondi wa upande wa Yanga. Ni aina makocha ambao hawaogopi kucheza dhidi ya timu pinzani, wao ni kucheza mwanzo mwisho. Je, tutashuhudia mabao mengi katika mchezo wa leo? Wacha subiri kuona. Tathmini hiyo ameifanya Maria Hasani mzee wa Dimbani. Endelea kwa karibu na Uhondo TV kwa taarifa zaidi.